Unashindwaje kuonesha ukubwa wako? Unashindwaje kuonesha professional yako kama refa mkubwa?
Kwani tabu ilikuwa wapi hapo?
Tatu Malogo shida na Simba wameshindwa kujua kama hii ni mechi ya mashabiki influencer.
Ah, refari ana beji ya FIFA huyo.
Mechi mbili penati mbili za wazi katunyima, lakini pia Simba walikuwa wajui kama hii mechi ni ya influencer. Angalia Yanga tumechezesha influencer. Wao Kisugu, JB, Mandala wamekuwa masteward. Watu walikuwa uwanjani hatuwajui hata mmoja.
Mbona kama mnatafuta kichaka hivi Baraka?
Kichaka unya mjaona?
Kwa nini msuse mechi mara mbili?
Eh?
Kwa nini msusie mechi mara mbili?
Sisi hatupendi mambo ya kubabaisha babaisha, hata mara 60 tunasusa.
Subiri boli liishe.
Sio mara mbili, hata mara laki. Yaani sisi ukitufanyia kitu hakieleweki tunapepea.
Kipindi cha kwanza mlifunga, lakini wale walikuwa ni wale wale mashabiki.
Eh. Sio mashabiki. Umemwona Kisugu? Umemwona JB? Umemwona Mandala? Ni kunakuuliza unakaa kimya nini?
Akina Mzalamu, akina Dr.
Njoo kwetu. Mimi hapa. Ali Kamwe.
Una squad kubwa kaka.
Godi Yanga, si umeelewa? Godi Yanga, si umeelewa? Haya, angalia mwalimu Yanga, si umeelewa? Wakina nani hawa? Meja, sawa, Silva Yanga, na Solo Yanga, si umeelewa? Yaani mashabiki influencers wa Young Africans ndio tunacheza.
Kwani Baraka, nataka nikuulize swali. Hii mechi ilikuwa ya mashabiki au influencers tu?
Hii ni ya mashabiki maarufu na yote ni kwa ajili ya kutengeneza attention ya kurudisha umoja wetu wa Simba na Yanga kwamba sisi ni watani wa jadi.
Lakini kwenye promotion iliwekwa mashabiki tu, so influencers.
Mbona wamekataa wachezaji wetu ndani? Ahmed Ally kaja na Bigi Mzalamu ana tumbo kama si kabeba ni vitu gani? Kaja pale anasema huyu hayupo, huyu hayupo, huyu hafai, huyu hafai. Kwao twendeni kwenu, wametukatalia. Wamesema kule hamna kukagua. Sasa mambo gani?
Lakini kususa kwenu ni faida kwa upande wa pili.
Faida gani? Faida ya makombe ya wizi.
Kombe
Baraka, kwa nini
Njoo kwenye ligi kuu kutana na Yanga Afrika au jipange kihalali.
mmehamia ligi kuu tena. Mmehamia ligi kuu tena.
Jipange kihalali ucheze na Yanga Afrika. Sio mambo ya kuiba makombe.
Baraka, ubora
Ubora gani waliouonesha? Ubora gani?
Ni kama umepanic Baraka, shusha kidogo pressure.
Hapana, ubora gani ule uona wewe?
Shusha pressure kidogo.
Hamna timu bwana. Waambie hivi, mambo yao babaisha babaisha, mambo yao kupitia pitia milango ya uani haituwafikisha popote. Wajipange. Tatu Malogo kapewa milioni hizi.
Na wanasema wanawataka.
Naongea nini? Basi tunajua Tatu Malogo milioni 2 kapewa.
Wanawataka nyie. Wanasema
mlitamba sana kabla
Milioni 2. Sisi tunatamba kwa sababu tulikuwa tunajua influencer ndo tunaingia, ndio maana tulikuwa tunafanya mazoezi.
Baraka.
Mimi pale ndani wakunikaba. Kisugu akanikaba mimi, ndio maana hujamuona. Mandala akanikaba mimi, hujamuona. Sio Bigi Mzalamo kacheza dakika 2 katoka.
kuwa bora sana katikati ya uwanja.
Lakini
Ndio kiukweli haniwezi. Mimi si wewe yule Pacome na mimi kutunashia damu. Wakajua Baraka Yanga tukimwachia influencer hapa atatamba yeye leo.
Baraka wanasema wanawataka.
Wakaanza kuniingizia watu sijui under 17, sijui under 20. Ah, huu ni huo.
Wanawataka leo kesho.
Wapi, hawana uwezo.
Walivyoshinda leo wanawataka leo kesho.
Hawana uwezo, hawana uwezo.
Wanasema hata kesho mje.
Wamekudanganya. Betha umedanganywa.
Yaani mcheze nyie na senior team.
Yaani sikiza nikwambie kitu. Yaani hawa sawa, kama wataamua kuchezesha influencers, wataamua kuchezesha influencer. Hata hapa sasa hivi tuna uwezo kucheza.